Tutazame kule mkoani Mara ambako Biashara United wao wamechezea kichapo nyumbani kwao cha bao 1-0 kutoka kwa Yanga, na kocha wa Yanga Cedric Kaze anasemaje baada ya kufanikiwa kukusanya alama 9 katika michezo mitatu akiongoza Yanga tangu kutoa kwake jijini Dar es Salaam?
Naweza sema kama ni furaha kubwa kwa timu, ni furaha kubwa kwa wananchi wa fans wa kwetu, board ya timu. Kitu tunahitaji ni pointi tatu. Kiwanja chote tunachezea tutajitahidi kabisa kutafuta hizo pointi tatu. Kwa kusema mtu afike penye anataka itakamata muda, lakini naweza sema kama kuna kitu chenye kiko kinakuja, mpira unaona kama unatembea, wachezaji wana subira, wana patience, wakati hawajafunga wanajitahidi kutafuta njia, sio ukikosa njia unaanza kupiga mpira kwa mbele. Anaweza sema kama kipindi cha kwanza tumecheza vizuri, tumefungua uwanja tukacheza, tunakuwa tuna switch side, lakini hatukubarikiwa kufunga goli. Na kipindi cha pili tukakuja na ile ile intention, tucheze kwanza, tu exploit weaknesses za mwenzetu, tutembeze kwanza mpira, tukue patient. Lakini kwa kusema tukue na muunganiko wenye tutasema kama huyu kabisa ni muunganiko wenye tunaamini itabidi tupate muda, lakini pointi tatu zinatupatia confidence na wachezaji zinapatia motisha kutumika. Ditram ni mchezaji mwenye amekuwa ana train vizuri kabisa. Na leo tumekuja kucheza na timu yenye inacheza na back 3 wala back 5. Sasa tunataka kutia pressure kwa wale wa central back watatu wa kwao, na tutumie watu wana speed, watu wana nguvu. Ndio maana tukasema kama Ditram anaweza katusaidia leo, na tunataka kila mchezaji mwenye yuko kwenye timu ajue majukumu yake, na tena kila mmoja kuna kitu chenye atachangia.
Ni Cedric Kaze huyo, kocha mkuu wa Yanga huyo, akieleza baada ya dakika 90 kumalizika katika mchezo wa ligi kuu ya Tanzania. Yanga imekuwa na mabadiliko tena. Oscar leo wanashinda na kikosi chao kikiwa na mabadiliko baadhi wakicheza katika kikosi hiko tofauti na mchezo uliopita. Kuna matunda yoyote Yanga kuiona mbeleni kwa namna ambavyo inavyocheza? Tumemwona Nchimbi akiingia.
Kabisa, unajua watu wengi wamekuwa wakiibeza Yanga kutokana na kukosa watu wengi wenye uwezo mkubwa wa kuweza kufunga mabao mengi kwenye mchezo mmoja, kwa sababu Yanga imekuwa ni timu ambayo inashinda kwa mabao 2-1, bao 1-0. Wamekuwa na matokeo ya bao moja bao moja yamekuwa mengi sana yanajitokeza kwenye michezo yao, lakini kama kuna kitu kizuri ambacho watu wengi wanakisahau ni kwamba Yanga imekuwa na idara bora ya ulinzi kwa maana ya kutazama idadi ya magoli ya kufungwa. Mpaka sasa tunazungumza, Yanga ndio timu ambayo imefungwa mabao machache kuliko timu nyingine yoyote ile kwenye Premier League, imefungwa mabao mawili peke yake. Kwa hiyo unapokuwa na timu ya mtindo huu, wakati mwingine uhitaji washambuliaji wa kuweza kufunga mabao 10, kwa sababu unao timu ambayo inaweza ikafunga goli moja na ikaweza kujilinda vizuri. Ukitazama kwa michezo ambayo imeshachezwa, Simba inaonekana kuwa timu yenye safu bora ya ushambuliaji. Mpaka sasa wameshafunga mabao 19, wako Azam wana mabao 15 na KMC wana mabao 13. Young Africans wamefunga mabao 11 peke yake, lakini hii ni timu ambayo imeconcede magoli mawili pekee.
Ndio.
Kwa hiyo kwa uelekeo wa michezo ya ugenini na namna ambavyo Cedric Kaze anaitengeneza timu yake, to me nafikiri Yanga wanacheza vizuri na ni uelekeo mzuri wa kuendelea kuvuna alama tatu kila wanaposhuka dimbani, wakati wachezaji wanaendelea kukaa sawa sawa. Na mwalimu pia kuna kitu kizuri ambacho amekiongeza. Tunaona kina Waziri Junior wamekuwa wakipewa nafasi kwenye mechi, tunamwona Ditram Nchimbi amepewa nafasi na this time ametumika zaidi wide, ametumika kama mshambuliaji wa pembeni, amefanya kazi nzuri sana. Cross yake ambayo imeenda kufungwa na Michael Sarpong ni moja kati ya maamuzi mazuri sana ambayo ameyafanya. Kwa hiyo with time nadhani Yanga wataendelea kuimarika kila kukicha, as long as wanaendelea kukusanya alama tatu, wakati taratibu wanatengeneza muunganiko imara zaidi wa timu yao.
Safu ya ushambuliaji wa Yanga tukubaliane ni butu ama bado haijakaa sawa, Oscar?
Nadhani haijakaa sawa. Kwa bahati mbaya sana Tanzania tumekuwa na haraka kubwa ama ya kuwakubali wachezaji kwa haraka au ya kuwakataa wachezaji kwa haraka. Ditram Nchimbi ni moja kati ya wachezaji ambao pengine msimu huu kama si ujio wa Cedric Kaze na kuanza kumpa nafasi kama hivi na taratibu anaonekana kama anaimarika, pengine angeweza kufunguliwa na yeye mlango wa kutokea, kwa sababu watu wameshamuona kama mzigo, wakati mchezaji amekuja kwenye dirisha dogo tu la msimu uliopita. Michael Sarpong ameonekana ni mchezaji ambaye ana vurugu nyingi sana kwenye idara ya ushambuliaji, lakini vurugu haziwezi zikakupa sifa ya wewe kuwa mshambuliaji. Mshambuliaji siku zote atapimwa na uwezo wake wa kuweza kufunga mabao. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la muda tu kuweza kuadjust kwenye timu na kuanza kufunga mabao. Kama amefunga kwenye mchezo huu wa leo, akija kifunga kwenye mechi mbili zinazokuja, taratibu anaweza akatengeneza zaidi hali ya kujiamini na mabao yakapatikana. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ni mapema kusema kwamba Yanga wana safu butu.
Ya ushambuliaji. Bado wanapambana kuweza kutengeneza muunganiko mzuri, na with time tunaweza tukaona wachezaji hawa ambao wana mtazamo kwamba ni wachezaji butu wanaweza wakaifungia Young Africans mabao mengi huko tunakoelekea.
Jedwali la Ligi Kuu ya Tanzania Bara Oscar linaonyesha Yanga yupo nafasi ya pili na alama zake 22 sawa na Azam mwenye michezo 9, kwa maana mchezo mmoja juu ya Yanga wakiwa na alama sawa. Idadi ya magoli ya kufunga na kufungwa ndio inawabeba Azam kukaa juu. Ukitazama jedwali hili, nafasi ya tatu yuko Simba. Tutarajie mabadiliko kwenye msimamo kwa siku za hivi karibuni?
Sidhani kama kunaweza kukaa kuna mabadiliko makubwa kwa sababu bado wako Azam, wako Yanga, wako Simba, timu ambazo zina nafasi kubwa kutokana na ubora wa vikosi vyao na aina ya matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata. Hivi karibuni tumeona Azam pia ikipepesuka baada ya kushinda michezo 7 mfululizo. Tumeona Azam kwenye michezo miwili iliyopita wamevuna alama moja pekee. Si mwenendo mzuri, wanapaswa nao pia kurejea kama ambavyo Simba pia tumemwona akirejea kwenye mchezo huu wa leo baada ya kupoteza michezo miwili, ameibuka leo hii na kupata ushindi wa kishindo. Kwa hiyo pengine kusuasua kwa Simba kupoteza michezo miwili mfululizo, kusuasua kwa Azam kuvuna alama moja kwenye michezo miwili iliyopita ni advantage kwa Young Africans ambao wao baada ya kutoka sare kwenye mchezo wao wa kwanza dhidi ya Tanzania Prisons wamekuwa na ushindi mfululizo kwenye michezo yao 7 iliyofuatia. Kwa hiyo kuyumba kwa Simba na kuyumba kwa Azam kwa kiasi kikubwa sana kumeinufaisha Yanga, lakini bila shaka yote na imani kubwa Azam watarejea kwenye mbio zao za kuendelea kushinda. Simba pia itarejea kwenye mbio zao za kupata ushindi kwa sababu tayari wachezaji wake muhimu wameongezeka kwenye kikosi, na with time pia Yanga nao pia inazidi ku adjust. Kwa hiyo kwa siku hizi si tu kwamba inapata ushindi wa bao moja, lakini taratibu unaanza kuona muunganiko wa timu unaanza kujengeka. Kwa hiyo huku tunakoelekea sidhani kama kunaweza kuwa kuna mabadiliko makubwa kwa hao farasi watatu ambao kwa sasa wako kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara.